Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Anton, mwanzilishi wa huduma ya Faraja B&J MINISTRY. Karibu tena katika mfululizo wa mafundisho yetu kwa habari ya kuamka usiku na kuomba. Lakini ni mara mwisho nilifundisha kwamba mambo mawili ambayo unatakiwa kufanya: kumshukuru, kumsifu Mungu na kumwomba Mungu. Leo nataka nikuonyeshe jambo la tatu ambalo ni zuri sana, ambalo unaweza kulifanya ukishaamka usiku na kuomba. Jambo ambalo natakiwa kufanya kutafakari. Leo nataka nikuletee hili jambo la tatu. Ukiamka usiku, amka usiku, tafakari neno la Mungu. Tafakari matendo makuu ya Bwana. Unaweza ukatumia hata lisali moja kutafakari ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu katika maisha yako. Tazama wapi Mungu amekutoa, tazama wapi Mungu amekutoa. Amekuepusha na ajali, amekuepusha na mateso mbalimbali. Hata kama ulipitia katika shida mbalimbali, lakini mpaka leo bado unaishi kwa sababu kuna kusudi la Mungu. Kwa hiyo amka usiku, tafakari uzuri wa Mungu. Daudi anasema katika Zaburi ya 63, Zaburi ya 63 mstari wa 6 anasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Anamtafakari yeye usiku kucha, makesha yote ya usiku, maana usiku kucha anamtafakari yeye. Kwa hiyo mpendwa, unaweza ukaamka usiku ukatafakari uzuri wa Mungu, ukatafakari ukuu wa Mungu. Yaani nikwambie, kama umeamua kuomba nasi usiku na kumtafakari Mungu, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Ile biashara uliyoiona ngumu, yale mateso ulikuwa unapitia, ndugu wanakusema, wanakusimanga, Mungu anabadilisha mateso yako, atayasikia mateso yako. Mungu alimwambia Hajar ambaye alipata mimba ya Ibrahim akafukuzwa na Sara, akamwambia Hajar, nimesikia mateso yako, nimesikia kilio chako. Mungu ataenda kusikia mateso yako. Naamini kabisa kama umeamua kujumuika nasi, basi kama bado hujajiunga na sisi katika maombi ya usiku, uambatane na baraka hizi na upako ulio wa tofauti uliopo katika maombi ya usiku, basi tutumie namba yako kwenye hizo namba zinazoonekana hapo kwenye screen. Tupatie namba yako na Mungu ataenda kutenda kitu kipya katika maisha yako. Jumuika pamoja na sisi katika maombi ya usiku. Huu ni ufunuo ambao Mungu amenipa. Ninaamini Mungu ataenda kutenda kitu na kubadilisha maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akufunike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.